This is Dar Live, they call me the my Queen Palm E Pamela Dumba right here.
Mwanzoni Kanumba alivyoondoka watu wengi tulikuwa tuamini, lakini miaka inavyokwenda kama hivi leo tunaadhimisha miaka miwili ya Kanumba, tunaanza kukubali Kanumba kama ameondoka. Wengi tulikuwa tunafanya sanaa Tanzania tunaifanya nyumbani tu hapa hapa, lakini Kanumba alianza kutafuta masoko ya kimataifa, alianza kutoka, alikuwa anaenda anajilazimisha, anatangaza kwamba mimi ni msanii na nini, na watu wanakubali, anapeleka kazi zake, watu wanaziona. Kwa hiyo Kanumba kijiji cha tambua haki. Kanumba alikuwa ni msanii pekee anayeweza kubadilika. Anaweza kucheza tajiri, anaweza kucheza maskini, anaweza kucheza aina mtu yote, anaweza kucheza mwenda wazimu.
Zungumzia Kanumba kama the icon katika film industry Tanzania, mtu ambaye ameitangaza nchi kwa kiasi kikubwa.
Wanamuita Steve Nyerere. Karibu Steve Nyerere. Leo hapa wanaopenda kucheka watacheka,
Kwa hiyo unaweza kuona pengo lake mpaka sasa hivi halijazibika.
protocol inazingatiwa.
Lakini moja ya vitu vya kukumbuka sana katika uhai wa
Tunaye pia rais wa TAF, aitwa Simon Mwakifwamba.
Kanumba ilikuwa ni swala zima la kuibua vipaji.
Karibu Simon Mwaki. Karibu sana Mama Kanumba. Karibu Steve Nyerere. Naambiwa hapa mbele kuna utaratibu mzuri sana wa nyinyi kwenda hapa tu.
Siku ya leo kwangu ni ya uchungu sana, naiona kama ilikuwa jana tarehe 6 tuliongea naye kwenye simu saa 8, kufika usiku saa 9 napata taarifa amefariki.
Haya, Juma Nature nakuomba backstage, hapa ni burudani. Mimi mtoto wa Jesse sijaja kusema maneno mengi, nitakuwa mfitini bure. Juma Nature, jiandae.
Kwa hiyo mimi siku ya leo
Kwenye mtaro wongo.
Kiroho tuko naye na ndio maana wote tuko hapa. Na washukuruni mashabiki, wapenzi, marafiki, ndugu, jamaa na Watanzania wote, waandishi wa habari, vyombo vya habari, redio, magazeti pamoja na wasanii kama mnavyowaona hapa. Kwa kweli inanipa faraja, inanipitia.
Lakini pia nimesimama hapa kumwakilisha mgeni rasmi ambaye tulikuwa naye kuanzia saa 3. Mgeni rasmi ambaye alikuwa meya wa Ilala, Mheshimiwa Jerry Silaa, ambaye yeye aliitwa kwa kazi moja tu kwa siku ya leo, kazi ya kuzindua Kanumba Foundation. Kwa niaba mfuko wa Kanumba umezinduliwa rasmi leo tarehe 7 ndani ya ukumbi wa Dar Live. Ni katiba ya taasisi hii ya mfuko wa Stephen Charles Kanumba. Kwa kuwa tumezindua taasisi na hii ndiyo katiba, mwongozo jinsi gani hii taasisi itaendeshwa.
Sisi kama Dar Live tunachangia milioni 1 kwa mfuko huu wa Kanumba.
Usemi wa mababu zetu wasema pesa ni maua.